Nataka na mimi mnieleze, si ndio? Haya, hebu ni mmoja basi yoyote atokeze hapa aje aeleze. Wewe, haya njoo baba. Usizungumze shida binafsi, usizungumze shida ambazo unafikiri unaweza ukazungumza kwa niaba ya wananchi wa hapa.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa ujio wako, na pia tunakupa pole, tunajipa pole kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Mkapa kuna jambo moja alilifanya hapa Rufiji kubwa sana ambalo hatuwezi kusahau, kwa sababu pale feri kulikuwepo na pantoni, kulikuwa na kero kubwa ambapo watu wanalala mpaka siku 4 siku 5. Mimi na kumbukumbu zangu Mheshimiwa, uliwahi kuja ukiwa waziri na uliwatimua pale ukiwa umewakuta pale kwenye pantoni wamelala, na ukawatimua na ukaambia hakuna kazi, na nilivyoona umeingia kwenye urais nikajua utaratibu ule utaendelea, na sasa tumeuona. Lakini Mheshimiwa Rais, Rufiji tuna tatizo moja ambalo gumu sana na linatu affect kuanzia sisi vijana mpaka na wazee wetu. Alafu pia vijana tunatanguliza msamaha katika tatizo lile la ng'ombe, wafugaji pamoja na wakulima. Tuliingia kwenye mkumbo ambao sisi hatukufahamu, na matokeo yake tulileta fujo ambazo zilikuwa hazina misingi mpaka Rais Kikwete akatuona kama sisi wahuni. Tunataka radhi mbele yako na tuombee radhi Mheshimiwa Rais kwa Mheshimiwa Kikwete kwamba sisi hatukufanya kwa dhamira mbaya, tulifanya kwa ajili ya utetezi wa maslahi ya wazee wetu kutokana na hali waliokuwa wanapambana nayo chini. Lakini mzee, bado tatizo la ng'ombe lipo. Sisi Wasukuma ndugu zetu, Wamang'ati ndugu zetu, hawa Wamasai ndugu zetu, lakini ukija ukiangalia serikali yetu ya hapa haina ushirikiano mkubwa kati ya wafugaji na wakulima kutetea mazao. Yale mahindi unayoyaona mzee wangu tayari yameshaliwa. Sasa hivi tunauza kila eka shilingi 25,000 kutokana yameliwa na hayaoti tena. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada mheshimiwa, bonde letu la Rufiji ng'ombe waondoke, kwa sababu tukiwauliza wakubwa wanasemaje, hawa ng'ombe wa wakubwa. Sasa wewe baba ndio mkubwa, kama ng'ombe wako basi tunakuomba baba wale ng'ombe watoke hapo, utatusaidia mzee wangu. Na mzee wangu, kuna lingine mzee, hapa yametokea mauaji na watu tulikuwa tunaishi kwa mashaka, lakini katika mashaka yetu tulikuwa tunaishi sasa hivi tuna amani. Ila mheshimiwa, viongozi wanashindwa kufahamu mustakabali wa watu wapiganaji wa kuhakikisha usalama wa Rufiji unapatikana. Tunapoenda ofisini hatugawi maelezo yaliokuwa sahihi. Mfano hai mimi na nimekwenda wilayani kama mara mbili, nimefukuzwa na sina maelezo yaliokuwa sahihi. Nilikuwa naomba leo utoe tamko, kesho niende kuonana na mkuu wa wilaya au sikukuu itapoisha, ili nimueleze shida zangu azifikishe kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu sina amani na ninaishi kwa mashaka. Hilo tu mheshimiwa.
Asante sana, unajua kujieleza vizuri sana. Usiende mbali, namuita hapa hapa mkuu wa wilaya, umueleze hapa hapa, au ni siri? Haya, mkuu wa wilaya, hebu isikilize shida ya huyu baba. Njoo hapa bana, njoo. Huyu hapa mkuu wa wilaya, hebu eleza mkuu wa wilaya kuna shida gani hapa? Mpe mic, mpe mic.
Mheshimiwa,
Mkuu wa wilaya yuko hapo hapo. Mkuu wa wilaya, hebu eleza matatizo ya hapa, hasa ya wafugaji kulisha mazao ya wakulima. Kwa nini wafugaji walishe mazao ya wakulima? Na mimi nataka nikueleze, sina ng'ombe hapa, hata mbuzi sina. Mheshimiwa DC, hebu tufafanua hili.
Mheshimiwa Rais, kwanza pole na msiba, maana ni Watanzania wote na wewe kama Mtanzania. Lakini nikijibu hoja ya mwananchi hapa, ni kweli kuna changamoto hapa ya wafugaji. Wako baadhi ya wafugaji ambao hawafuati utaratibu. Maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba wafugaji wote waende kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya ufugaji. Sasa kwa Ikwiriri hapa hapajatengwa. Hapajatengwa kabisa hapa Ikwiriri. Vijiji vingine ndio vimetengwa. Sasa tunachofanya panapotokea hiyo shida, tunamwelekeza OCD kusimamia hilo jambo, na limetusaidia sana kwa sababu tumekuwa tukipunguza sana migogoro hiyo inapotokea. Lakini nimetoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji na kata kuhakikisha wafugaji ambao wanakuja, kwa mfano anakuja siku ya kwanza hapa unamuona, kuchukua hatua, alafu baada ya wiki ndio unachukua hatua, au baada ya mwezi unachukua hatua, kwamba tabia hiyo ikome, kwa sababu tunataka wale wafugaji wanapokuja mara ya kwanza watueleze ili tuweze kuchukua hatua ya kuwapeleka mahali ambako kumetengwa kwa ajili ya ufugaji. Tunao maeneo kama Tawi kwa mfano yametengwa, hayo sawa sawa kukaa. Lakini pia kwa Ikwiriri hapa kumejitokeza tatizo kidogo na liko mahakamani kwamba kati ya hapa na Nyamwage pale liko eneo ambalo wakulima wameenda kukaa kwa wafugaji na wafugaji wameenda kukaa kwa wakulima. Tulitoa maelekezo lakini tumeendelea kujitahidi kuwaelekeza watoke, lakini imefikia mahali ikabidi waende mahakamani. Mheshimiwa Rais, hayo ndio maelezo yangu kwa ufupi.
Walioenda mahakamani ni wakina nani?
Walioenda mahakamani ni wakulima, lakini na baadhi ya wafugaji wachache, kwa sababu wote hao walikuwa wanagombania kwenye hayo maelezo, na mimi nilikwenda pale kuwataka waache kila mtu akae maeneo yake yanayostahili kukaa, lakini pia hawakuridhika wakaamua kwenda mahakamani.
Haya. Shida yako bado utaenda ukamuelezee, si ndio bana? Mfatu ukamuelezee shida yako kesho muone. Kesho ni juma ngapi?
Kesho ni Ijumaa Mheshimiwa, na Mungu akipenda
Na najua kesho ni sikukuu, lakini lazima muone huyu kesho asubuhi. Sawa baba?
sawa.
Haya. Ndugu zangu, nimeambiwa ile kesi iko mahakamani. Na kwa kawaida ya sheria za nchi zetu, kitu kikiwa mahakamani hutakiwi kukizungumzia. Ila niwaombe tu wananchi wa hapa, mjitahidi muishi kwa amani. Wafugaji tunawahitaji, wakulima tunawahitaji. Ni lazima mpange mikakati mizuri ya matumizi bora ya ardhi. Lakini pia unaweza ukawa mkulima bado ukawa mfugaji, na unaweza ukawa mfugaji ukawa mkulima. Kikubwa ni waombe viongozi, na wewe DC huko hapa, shughulikia hii migogoro. Hii migogoro ikisimamiwa vizuri na mkuu wa wilaya, DAS, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, hii migogoro haitaweza kutokea. Ninafahamu saa nyingine wafugaji wanakwenda kulisha mazao ya wakulima, wakipelekwa mahakamani wanaachiwa kwa sababu wanahonga ng'ombe kule. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Kwa hiyo ni waombe wafugaji muache kulisha mazao ya watu. Kama wapo Wasukuma hapa, muleke getu kulishe shiliwa shaba mno, kwa sababu wote tunahitaji chakula. Huwezi ukanywa maziwa bila kuwa na mahindi na ugali. Msiwafanyie fujo wananchi hawa wanyonge. OCD uko wapi? OCD wa hapa yuko wapi? Umenisikia OCD? Hakikisha vurugu hizi hazitokei tena. Hakuna mkulima anayekwenda kulima kwenye eneo ambapo ng'ombe zinapita, ambapo zinakwenda kunywa maji, lakini hakuna mfugaji anayekwenda kulisha mazao ya watu. Nimeona hata mahindi ndani ya daraja pale, wayaogope, hakuna kupeleka ng'ombe kule. Sisi wote tunategemeana, lakini fujo hizi za nyingine zinatokea kwa sababu ya vyombo vya ulinzi na usalama kuwa wapole wapole. Kwa hiyo DC, nataka uwe mkali. Hata wewe unafahamiana na wafugaji, hapana. Asipendelewe mfugaji wala asipendelewe mkulima. Mimi baba yangu alikuwa na ng'ombe, lakini pia alikuwa analima, na ilikuwa uwezo ukazichukua ng'ombe ukazipeleka kwenye shamba la baba. Siku hiyo viboko utavisimulia. Si mnafahamu kuliisha? Dawa ya kulisha ndoki mboko. Nasema uongo? Sasa muache kulisha mazao ya watu. Tunataka ardhi hii yote itumike vizuri. Hawa wakulima wanahitaji maziwa na ng'ombe na nyama, lakini na ninyi mnahitaji mpunga, tena mpunga wa watu wa hapa mtamu kweli. Ninawaomba ndugu zangu tuvumiliane, lakini serikali ilisimamie hili. Nitakuja tena siku nyingine, lakini nitamtuma waziri wa ardhi pamoja na waziri wa mifugo aje hapa afanye kikao ili matatizo haya yamalizike.
Mahakamani kule mtaenda mkatafute haki, lakini haki zingine zinapatikana kwa mazungumzo. Wananchi oye! Tanzania oye! Mimi nawapenda sana, ninawapenda sana. Shida nyingine naambiwa mara